Tunaendelea na somo linaitwa nchi ya utumwa. Tunaingia kwenye kipengele kinasema chanzo cha utumwa. Kwa nini chanzo cha utumwa, ndugu zangu? Kwa nini chanzo cha utumwa? Kila kitu kina chanzo, hakuna kitu kisicho na chanzo. Mwanadamu ana chanzo, mbingu ina chanzo, ardhi ina chanzo. Kila jambo unaloliona limetokea duniani lina chanzo. Mambo mazuri yana chanzo, mambo mabaya yana chanzo, maisha yako yana chanzo. Haleluya! Elimu yako ina chanzo, umasikini wako una chanzo, umateka wako una chanzo. Hakuna kitu kisicho na chanzo, kila kitu kina chanzo. Utumwa wa mtu una chanzo. Haleluya, haleluya, Mungu asifiwe. Sasa tutaenda kuangalia chanzo cha utumwa. Hakuna kitu kisicho na chanzo, kila jambo lina chanzo. Wale weupe ambao walikuwa weusi, kuna chanzo. Haleluya. Kutoka 1:10, maneno ya Mungu yanasema haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kututoa katika nchi hii. Ghafla wakajikuta wako utumwani. Hawakwenda Misri ili wakawe watumwa, bali utumwa uliwapata kutokana na mtawala aliyeingia baada ya Yusufu kufa na baada ya Farao kufa. Wazo la kuwafanya wana wa Israeli kuwa watumwa nchini Misri lilitoka kwa Farao asiyemjua Yusufu. Kwa hiyo Farao asiyemjua Yusufu kilikuwa ni chanzo cha wana wa Israeli kuwa watumwa. Farao aliyekuwa anamjua Yusufu aliwapenda wana wa Israeli, aliwaona ni baraka kwa sababu ya Yusufu. Alipoondoka huyo, alipoingia Farao mwingine, akatengeneza habari, akawatengenezea mazingira ya kuwa maadui wa Misri, sio marafiki wa Misri, sio ndugu wa Misri. Kwa hiyo ni mazingira yalitengenezwa kwa wana wa Israeli juu ya watu wa Misri. Akasema na tuwatendee kwa akili. Haleluya, wasije wakaongezeka, alafu ikaja ikatokea vita, wao nao wakaungana na maadui zetu kutuondoa katika nchi yetu. So tuwatendee kwa akili. Kwa hiyo ndio chanzo cha utumwa wa wana wa Israeli ulipoanzia. Unaweza ukawa mtumwa wa mtu bila kujua chanzo cha wewe kuwa mtumwa ni kipi. Wana wa Israeli hawakujua chanzo, bali walijikuta tayari wako wamekuwa watumwa na kutoka hawawezi tena. Walipoonekana kuwa wana nguvu sana, Wamisri wakatamani kutumia nguvu zao kutumia nguvu za wana wa Israeli ili wanufaike wao. Haleluya! Ngoja nikwambie, chanzo cha wewe kuwa na maisha hayo ulionayo kipo. Chanzo cha wewe kuwa masikini kipo. Chanzo cha wewe kuwa mgonjwa kipo. Chanzo cha wewe kuwa hai kipo. Chanzo cha wewe kuja duniani kipo. Haleluya! Mungu aliumba mbingu, aliumba dunia na kila kitu kilichopo katika dunia akakiumba, akakaa akafikiri, akasema kule duniani lakini lazima akae mwanadamu. Maana yake chanzo cha mwanadamu kuja kukaa duniani ni dunia kwanza ilipokuwepo haina mtu, ndipo Mungu akapata wazo na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, akatawale duniani, akawe Mungu wa dunia, akamiliki duniani kama sisi tunavyomiliki mbinguni. Kwa hiyo chanzo cha mwanadamu kuwepo duniani ni Mungu alipoumba dunia ikawa haina mtu wa kukaa. Haleluya, haleluya, haleluya! Chanzo cha wewe kuwa hivyo ulivyo kipo. Tatizo huoni chanzo, tatizo huna mawazo, huna akili ya kutafuta chanzo cha maisha yako kuwa tu, chanzo cha maisha yako kuwa jinsi kilivyo. Tatizo huna mawazo, hujawahi kufikiri, hujawahi kukaa na kuona kwa nini Wanaomtaka shetani waende kule. Wakaenda, jeshi la malaika wa mbinguni likaenda kule. Lile jeshi ndilo lililolaaniwa kwa mtu mmoja tu ambaye kipindi hicho alikuwa haitwi shetani, alikuwa malaika mkuu mbinguni. Haleluya! Kwa hiyo chanzo cha mashetani kuwepo ni shetani, ndio maana yakaitwa mashetani. Chanzo cha wana wa Mungu kuwepo maanake ni Mungu.
Ndio.
Haleluya, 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 haleluya. Hebu twende tusome Marko 5:1. Marko 5:1. Haleluya. Maneno ya Mungu yanasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshika. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Hizi ni habari za Mgerasi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametoka kuhubiri Injili huko, yuko na wanafunzi wake, akashuka chomboni, akapita makaburini kwa makusudi, kwa sababu saa ya Mgerasi kutoka kwenye kifungo chake pale makaburini ilifika. Hakuwa anabahatisha, alijua saa ya yule mtu imefika. Haleluya. Biblia inasema hivi, huyu Mgerasi alikuwa anaishi makaburini, lakini baada ya kuishi makaburini, makaburini hapakuwa mahali pake pa kwanza. Alitoka nyumbani, lile pepo au yale mapepo yalipomvaa, alipokuwa amepagawa, akaanza kufanya mambo ya ajabu ya tofauti katika jamii. Biblia inasema alifungwa na pingu, alifungwa na minyororo, alifungwa na kamba, alikata. Walimweka kwenye vifungo na walinzi juu, aliondoka. Mwisho wa siku akaenda kwenye jela linaitwa makaburi. Makaburi ni jela, makaburi ni selo, lakini ni jela la kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wafungwa wote wa ulimwengu wa mwili, akishatuhumiwa kuwa mfungwa, akishahukumiwa kuwa mfungwa, hawi tena mtaani, ni jela, maana ndiyo sehemu ya kifungo chake kilipo. Jela la Mgerasi lilikuwa makaburini, kwa sababu mfungwa lazima aishi makaburini, lazima aishi jela. Haleluya! Sasa utumwa wa ulimwengu, utumwa wa Agano Jipya ni utumwa wa ulimwengu wa roho. Utumwa wa Agano la Kale ulikuwa ni utumwa wa ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Chanzo cha huyu Mgerasi kuwa vile alivyo yalikuwa ni mapepo, na hayo mapepo yana chanzo. Pepo haliwezi likamuingia mtu pasipo mtu kuhusika. Maanake kulikuwa kuna muhusika ambaye alimtupia mtu yale mapepo.
Ndio.
Haleluya. Pepo haliwezi likamuingia mtu bila mtu kuhusika. Wewe huwezi ukahubiriwa injili pasipo mtu kuhusika. Mungu anatumia mtu na shetani anatumia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo chanzo cha Mgerasi kuishi makaburini yalikuwa ni mapepo. Yesu alimuuliza unaitwa nani? Akasema jeshi. Maana yake tuko wengi. Maana yake yule mtu alikuwa na jeshi la mapepo ndani yake. Kama alikuwa na jeshi la mapepo ndani yake, maana yake alikuwa madhabahu. Maana yale ni maroho yanayoabudiwa kambi ingine. Kama alikuwa madhabahu, alikuwa na kiti cha enzi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kifungo ulicho nacho kina chanzo.
Ndio.
Labda nikwambie, hakuna mchawi anayeweza akakutumikisha wewe kama uko mtupu. Hakuna. Hawezi akakutumikisha wewe kwa hasara, anakutumikisha wewe kwa faida. Haleluya, Afaidike yeye. Haleluya, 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 haleluya. Jana tulijifunza habari za nyota ya Yesu jinsi ilivyokuwa ya ajabu na ya tofauti sana, ambayo ilimfanya Farao aanze vita na Yesu. Ni nyota. Kwa nini? Ni nyota ndio iliyowaongoza mamajusi kwenda kumsujudia Yesu. Bila nyota mamajusi wasingemsujudia Yesu, wasingemjua Yesu, wala habari za Yesu zisingeenea ulimwenguni kwamba kuna kitu cha tofauti. Ni nyota. Mchawi hawezi akaja kwako kukuchukua wewe bila kuona nyota yako, kwamba anaweza akaitumikia ikamfanikisha. Haleluya! Nyota ya Yesu ilizidi nyota ya mfalme Herode. Ndio maana Herode akaanza vita na katoto kachanga. Kwa nini? Kibali.
Ndio.
Ona huyu kibali chake ni kikubwa, wakati bado mtoto, watu wanamwamini, watu wanampenda, watu wanamuita mfalme. Maana yake hiki kiti nitaondoka. Sasa hakuelewa kwamba ufalme wa Yesu sio ufalme wa ulimwengu huu. Ndivyo Yesu alivyomtandika, wakamtandika. Leo wakamuuliza, wewe ndio unajiita mfalme? Akamwambia Yesu, mimi ni mfalme, lakini ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Maana ufalme wangu ungekuwa ni wa ulimwengu huu, watu wangu wangekuja kunipigania, maana huwaoni, maana wokovu sio wa hicho kiti cha kwako. Mimi nina kiti changu, nitakapoketi ni mimi na watoto wangu wataketi hapo. Ndio maana Ufunuo wa Yohana unasema tutaketi pamoja na Bwana atakapoketi nasi tutaketi. Haleluya, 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 haleluya wa Kristo.
Haleluya.
Walimsumbua Yesu kwa kuto kuyajua maandiko, kwa kuto kujua ufunuo, kwa kuto kujua ukweli. Kwa hiyo kilichomuingiza Yesu taabuni ni nyota yake. Yesu kazaliwa tu, vita zimeanza. Wewe vita zimekukuta ukubwani, alafu kavita chenyewe kadogo unalia. Labda ngoja nikwambie kitu. Vita ni sehemu ya maisha ya Mkristo, ni sehemu ya maisha ya mtu wa Mungu, ni sehemu ya mtu aliyeokoka. Baba akasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maana kwenye dhiki mtapita, lakini nitawashindia. Hamtapita hiyo dhiki, hilo gharika halitawagarikisha, huo moto hautawaunguza. Akasema hata mkipita katika moto, wanangu, mtapita salama. Safari ya imani, haleluya, haleluya. Safari ya imani ndani yake ina uweza, ina nguvu, ina mamlaka na ina ushindi. Kwenye vita utapita, lakini utashinda. Watu watapiga vita wokovu wako, watu watapiga vita utumishi wako. Baba atakwambia anzisha hiki. Unapoanza watu wanaibuka na vita, tena ni walokole, tena ni watumishi wa Mungu. Pigana vita, wewe usikuogope vita. Vita ni sehemu ya maisha ya mtoto wa Mungu yoyote yule. Haleluya! Huwezi ukawa uko vizuri na Bwana, huwezi ukawa una upako mkubwa, shetani akakuacha upite kirahisi kirahisi, akaweka mguu, hakuna kupita, na wewe unaweka wakwako, unaambia Baba napita. Haleluya, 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 haleluya. Paulo akasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Maana vita iliyoibuka kwa Paulo ilikuwa inapiga imani, imani ilitaka kuibiwa, ndio maana mwendo aliumaliza na imani akailinda, maana ile vita ilikuwa inalenga imani. Haleluya, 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 haleluya. Walikuwa wanataka kumnyang'anya imani, ndio maana alivipiga vita vilivyo vizuri, mwendo akaumaliza, halafu imani akailinda. Kilichokuwa kinatakiwa ni imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Walokole wenzako wakiingia vita na wewe piga vita vilivyo vizuri. Kinachotakiwa hapo ni imani tu hiyo. Kinachotakiwa ni upako ulionao. Wewe umewazidi sana, wanaona huyu mwenzetu mbona ana kibali, mbona anakwenda, ametukuta, anatuacha, hakuna wewe rudi. Waambie achia, hakuna mtu anayerudi katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Yesu karudi kwao, kaanza huduma, wakamkataa, wanamuita wewe ni mtoto wa seremala, fundi seremala, haya umeyatoa wapi? Akasema, akaweka mikono kwa watu wachache akaishia. Haleluya, Walidhani wanamdhalilisha Yesu, kumbe wanamtambulisha cheo chake katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Wakikuita wewe mtoto wa mlevi, waambie haina shida, mlevi kazaa mtumishi. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nimezaliwa na mlevi, sikuumbwa na mlevi. Haleluya. Mwambie yuko aliyeniumba, huyo ndio ninasimama kwa ajili yake. Sisimami kwa ajili ya baba yangu mlevi, ya mama yangu mlevi, ya baba yangu mchawi, ya mama yangu mshirikina. Ninasimama kwa ajili ya Baba aliyeniumba, aliyenijua tangu sijazaliwa. Haleluya, haleluya. Aliyenitakasa tangu niko tumboni mwa mama yangu. Ninasimama kwa ajili ya huyo. Haleluya, haleluya. Sio kazi rahisi kuyafahamu haya. Wengi mnaishia hapo hapo. Wengi matukano yanawafanya mrudi nyuma. Haleluya. Hayo mawe acha warushe, yakikuuma ndio unapiga goti vizuri. Sasa unasema Baba, leo amerusha matano, yamenitandika mpaka nina manundu. Naomba Bwana, vita hivi ni vya kwako, sio vya kwangu. Pigana mwenyewe kwa ajili yangu, alafu uone ushindi ambao Baba atakushindia. Tatizo lenu mnapigana nyinyi, hamumwachii Bwana. Wewe mwachie Yesu apigane yeye kwa ajili yako, utaona ushindi ulivyo mrahisi. Haleluya, haleluya. Biblia imeandika taifa usilolijua na lisilokujua litakutumikia.
Ndio.
Soma Isaya, ndivyo ilivyoandikwa. Taifa usilolijua na lisilokujua litakutumikia. Isaya 55, soma pale, utakutana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimekuweka kuwa shahidi. Haleluya, haleluya, haleluya wa Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Usiogope, usiogope kupigwa mawe, usiogope kupigwa vita. Wewe kaza, kaza viwango vya utakatifu, kaza maombi, imani yako iwe thabiti, imani yako isiwe ile ya kusitasita. Baba anasema mwenye kusitasita roho yangu haina furaha naye, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao sitao. Sisi tumo miongoni mwao wenye imani, wenye imani yenye matunda katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi sijui umekaa kaburini miaka mingapi au siku ngapi, lakini siku za kukaa kaburini ni tatu tu. Baada ya siku tatu nitafufuka. Lazaro akakaa kaburini siku 4, Yesu akafufuka kaburini, akamwambia Lazaro, hawakaagi kaburini siku 4, fufuka wewe, ni siku tatu tu mwisho. Haleluya! Mateso uliyopitia, hilo ni kaburi la siku tatu. Leo ni siku ya tatu, lazima ufufuke. Wiki hii ni siku ya tatu, lazima ufufuke. Utakaa kaburini zaidi ya hizo siku. Haleluya, haleluya. Usiogope huo ugonjwa umekaa na wewe miaka mingapi. Usiogope kwenye hilo jela umekaa miaka mingapi. Saa ya kutoka ilipofika, Baba alimtuma Musa akamwambia Farao, waachia watu wako, wamekutumikia imetosha, umetumikisha mali zao imetosha, umetumikisha mikono yao imetosha, umewatumikisha imetosha. Ni saa ya kuja kunitumikia. Kamwambie Farao aachie, asipoachia kuna mapigo yanakuja, apende asipende, yako mapigo, atatandikwa mpaka ataachia. Haleluya, haleluya. Na siku ya leo tutawatandika mpaka wakuachie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Usiogope, unapigana nao wanakufuata, tunakutoa wanakufuata. Mbele iko mahali ya shamba. Haleluya, haleluya. Umelia vya kutosha. Kuna wimbo unakuja, farasi na mpanda farasi wote. Haleluya, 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 haleluya. Uthamani wako, kibali.
Waende kwenye nchi yao wenyewe, kwa sababu nchi ya Misri ilistawishwa na kupata maendeleo makubwa kutokana na uwepo wa wana wa Israeli. Leo kuna mtu alikuja pale nyumbani, wale ambao tuliwatangazia wanaotaka kukutana na mtumishi. Yule binti alikuwa msukule. Nilipoanza kumwombea, Mungu akaniambia anafanya kazi stationary, wamemchukua stationary. Na yeye maelekezo yake ya stationary alikuwa anafanya kazi pale kweli, lakini baada ya muda fulani akaanza kukosa amani juu ya pale. Wakati tumeanza maombi, yule mtu akaanza kupiga kelele, ndio nguvu zangu. Haleluya, haleluya, ndio nguvu zangu. Ngoja nikwambie kitu. Mungu akasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikupaye nguvu za kupata utajiri. Sio nikupaye utajiri, nguvu za kupata utajiri. Mungu atoi agawi utajiri, ingawa vyote viko kwake. Mungu anakupa nguvu za wewe kupata utajiri. Ndio maana mtu akichukua nguvu zako kachukua utajiri wako. Mtu akichukua kibali chako kachukua utajiri wako. Mtu akichukua nyota yako kachukua kibali chako. Haleluya. Akasema ndio nguvu zako, maanake biashara yake inasonga mbele kupitia huyo binti. Ukimtoa huyo biashara yangu itadorora. Nikasema na itadorora kweli kweli. Mungu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Biashara za wachawi, biashara za washirikina, ngoja zianze kuzaa mapooza, ili wajue yuko Mungu katikati yetu. Saa imefika. Haleluya, haleluya. Kila aliyeshika nyota yako, hiyo nyota izae mapooza kwenye hiyo biashara, izae mapooza kwenye hayo mabasi, izae mapooza kwenye hiyo ofisi, katika jina la Yesu. Hebu sema amina kubwa. Amen inagongelea muhuri, maana yake na iwe hivi. Ule ni muhuri wa Roho, arabuni ya Roho ni muhuri. Unapiga muhuri kile kitu ambacho umekisema, na iwe hivyo, hakuna watakubatilisha. Ndio maana ya amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi sijui, yawezekana ni mkandarasi mzuri, yawezekana ni injinia mzuri, lakini kiwango unachokipitia ni cha kienyeji tu, cha kisasa kisasa tu. Mainjinia hawana maisha kama ulionayo wewe. Hapo amina hakuna. Huko kuna mainjinia nini? Haleluya, haleluya. Inawezekana ni mfanya biashara mzuri sana, lakini maisha yako ni ya kawaida kabisa. Haleluya. Wafanya biashara wenzako hawana maisha kama ya kwako. Hapo amina hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja labda nikuchokoze tena kitu kingine. Unaweza ukaona kiwango cha utajiri, kiwango cha fedha ulichofikia, ukaona ndio inatosha. Kumbe Mungu mbinguni anasikitika, anasema hiki kiwango alitakiwa awe nacho miaka 10 iliyopita, sasa mwenzako ndo anacho sasa hivi. Maana yake unaenda vice versa na utaratibu wa mbinguni au na yale ambayo Mungu alikuwekea mbele, unaenda kinyume nayo. Mwaka uliopangwa umiliki na kutawala, walimiliki na kutawala wengine. Haleluya. Mwaka wa wewe kuwa form 4 ndio uko darasa la 7. Inakwambia inawezekana tu. Si kuna watu wanarudiaga rudiaga tu darasa la 7 hivyo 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 hivyo, wenzake wameshafika chuo kikuu, yeye yuko darasa la 7. Hilo pepo kuanzia leo katika jina la Yesu tunaling'oa, tunalisambaratisha. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Tunang'oa kwa jina la Yesu, alafu tunampa upako wa kuovertake. Iko upako inaitwa overtaking anointing. Mimi nakwambia huo Overtaking anointing ikiwa juu yako, unachukua nafasi zaidi yao. Haijalishi watumishi wenzako wako mbele kiasi gani, yamkini ulikuwa unatakiwa uwe nao au uwe zaidi yao. Overtaking anointing, upako wa kuchukua nafasi zaidi ukiwa juu yako, utakwenda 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 na kuenda mpaka utachukua nafasi. Watashangaa umeshawafikia, watajiuliza, huyu mbona tulimwachaga mbali, alikuwa hajulikani kabisa, yani alikuwa tu wa kawaida tu, mbona ameshatufikia? Mikutano yake ni kama ya kwetu, semina zake ni kama za kwetu, anapiga miujiza kama tunayepiga sisi. Overtaking anointing. Haleluya, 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 haleluya. Labda unaweza ukafikiri kwamba mtumishi huo ufunuo ameutoa wapi? Hilo neno amelitoa wapi? Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza, maana kuna upako unawapeleka wa mwisho wanaenda kuwa wa kwanza, na wa kwanza kwa sababu waliridhika na kiwango cha uchumi walichonacho, waliridhika na upako walionao, waliridhika na neema walionao, hawakutafuta neema zaidi, wakawa tu wanapigapiga makitaeni. Kumbe kuna mtu huko ana upako wa kuovertake, wanashangaa kafika, kafika, wanashangaa kaenda mbele. Haleluya, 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 haleluya. Yesu akawaambia kwenye Ufunuo wa Yohana, shika sana ulicho nacho, maana ulicho nacho kina thamani kuliko unavyojua wewe, kuliko unavyowaza wewe, ni cha thamani kuliko ambavyo unaona cha mwenzako kina thamani zaidi. Hapana, cha kwako kina thamani zaidi kuliko cha huyo mwenzako. Wewe kaa kwenye huo upako, linda huo upako, piga mbio, piga magoti, ongeza viwango vya utakatifu, ongeza viwango vya uchamungu. Wewe utaona mambo yanavyochupa taratibu taratibu taratibu, unafika mahali ambako ukishafika unasema kwa kweli mahali nimefika, nimeona utukufu wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza, hakuna Mungu kama wewe, maana sijui hata nimefikaje, maana nilikuwa naona wenzangu wako mbele, mimi niko hapa, lakini nashangaa nimewafikia waimbaji ambao nilijua sitawafikia. Overtaking anointing. Hallelujah, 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 hallelujah. You have to overtake Baba, you have to overtake Mama. Angalia mama, satara mandama seke, chukua nafasi kwa jina la Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Panda milima, kaa na Bwana faragha, utaona. Usitumie akili zako sana, changanya zako na za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usitumie maono yako sana, changanya na ya Mungu. Taka kuona jinsi Mungu anavyotaka uone. Haleluya, haleluya. Mambo ya kiroho yanahitaji nguvu za kiroho, hayahitaji akili za kimwili. Akili za kimwili zinaona cha mwenzako kizuri, unaanza kukopi cha mwenzako. Haleluya, haleluya, haleluya. Hatukopi na kupesi, tunatembea na upako wetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu akupake mafuta kupita wenzako wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jina lako ling'ae kupita majina ya wengine wote katika jina la Yesu. Damu ya Yesu isafishe jina lako, damu ya Yesu isafishe nyota yako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikutoe kwenye huo utumwa, akili yako itolewe utumwani, wokovu wako utolewe utumwani, biashara yako itolewe utumwani, elimu yako itolewe utumwani katika jina la Yesu. Mungu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Yesu asifiwe. Bado ninasisitiza mstari wa Yeremia. Yeremia, unaona nini? Yeremia alikuwa nabii, lakini aliulizwa kama anaona. Alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini aliulizwa kama anaona. Alipoona anachokiona, Mungu akamwambia umeona vyema. Lazima uone vyema. Haleluya. Hebu shika hayo macho, sema macho yangu pokea kuona kwa jina la Yesu. Macho yangu Ya kiroho. Pokea kuona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, safisha macho yako, safisha macho yako yapate kuona vyema, yapate kuona vizuri, yapate kuona kila kilicho mbele yangu katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuyafungua macho yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa kuanzia sasa nitaanza kuona vyema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kuna watu tunapoendelea na maombi wanajisikia mwili inasisimka. Haleluya. Ni pepo. Haleluya. Maombi yanaingia yanaleta madhara ndani. Haleluya, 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 haleluya. Hebu shika kichwa. Mungu anasema ufahamu umefungwa, ufahamu umefungwa. Sema Bwana Yesu, asante, asante, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa umeniona. Asante kwa kuwa umenikumbuka. Ninaomba damu ya Yesu ipite kwenye utosi wangu, ifungue ufahamu wangu kwa jina la Yesu. Ufahamu wangu funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ufahamu wangu pokea maono, mawazo ya kimungu, ya kimungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tubu za giza, achia ufahamu wangu, achia ufahamu wangu, achia ufahamu wangu, achia akili yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Kutoka 5:7 Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Muamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Haleluya. Labda nikufungue macho. Hapa ndipo mahali ambapo Mungu amekukusudia. Hakuwakusudia wana wa Israeli, amekukusudia wewe. Biblia haikuandikwa kwa watu wa Israeli, imeandikwa kwa ajili yako. Nataka saa hizi tuiendee nchi. Tunaiendea kwa imani na tunafika kwa imani. Haleluya. Kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa imani Ibrahimu alitoka katika nchi ya kwao akaenda mahali ambako hapajui, lakini alifika kwa imani. Kwa imani hata Sara alipokea mtoto akiwa na miaka 90, kwa sababu aliyemwahidi alimuhesabu kuwa ni mwaminifu. Kwa imani Henoko alihamishwa asionje mauti. Kwa imani hiyo hiyo twaamini kwamba uzima wa milele ni wa kwetu na ni haki yetu na tutauingia. Kwa imani tuliokoka, kwa imani Yesu yupo, kwa imani mbingu zimefunguka, kwa imani tukipiga hatua ndipo tunapokwenda, kwa imani tukiita mema yanakuja. Haleluya, haleluya. Jenga imani yako kwa Bwana, kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni kuwa na hakika. Imani ambayo haina uhakika haizai kitu. Imani ambayo haina uhakika ni tupu, kwa sababu kwa imani twafahamu. Kwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unapoomba kuna jambo unatarajia, unapokea, na kama unaamini unapokea, umepokea.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina linalopita majina yote. Kinachotakiwa